Rais William Ruto ametetea mswada wa fedha wa mwaka wa 2025 akisema ndiyo nguzo ya kuimarisha maendeleo ya kiuchumi. Akizungumza kwenye sherehe za mwaka huu za Leba Day hapa Nairobi, Rais Ruto amesema mswada huo unatazamiwa kufungua nafasi mpya bora za uwekezaji wa Kenya.
Pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Small businesses will also benefit from simplified tax treatment, as they will now be allowed to fully deduct the costs of everyday equipment in the year of purchase, thereby eliminating unnecessary delays in accessing or assessing tax relief.